Na mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Tumeshuhudia mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Young Africans dhidi ya JKT, JKT wakiwa wenyeji wa mchezo huo, na mchezo kutamatika kwa sare ya pasipo kufungana, sare ya bila bila. Dakika 90 za mchezo zimeisha pasipo timu zote mbili kufungana, hivyo alama moja kwa JKT, lakini pia na alama moja kwa Dar es Salaam Young Africa. Yanga bado yupo kileleni mwa msimamo na alama 59. Lakini pia katika mchezo wa leo, licha ya uwanja kuwa mbovu na mchezo kuwa mgumu kwa upande wa Young Africans, ubora wa kikosi cha JKT hasa eneo la ulinzi umeipa faida zaidi kuto kufanya makosa na kuweza kuadhibiwa. Ndio maana mchezo umekuwa mgumu kwa upande wa Young Africans na kutamatika kwa sare ya pasipo kufungana, hamna goli lolote. Baada ya kutamatika mchezo huo, mzee wa Kaliua Oscar anakuambia JKT ni bora zaidi kuliko Simba Sports Club, kwa maana JKT wamecheza bora kuliko Simba. Kumbuke Simba akafungwa mara mbili na Dar es Salaam Young Africa. Raundi ya kwanza akafungwa bao 5-1, lakini pia raundi ya pili bao 2-1. Na JKT ambaye kakutana na Dar es Salaam Young Africa mara mbili na leo kamaliza shughuli yake ndani ya msimu huu na Young Africans. Raundi ya kwanza walipokea kichapo cha bao 5-0, raundi ya pili wametoa sare na kupata alama moja kwa Dar es Salaam Young Africa. Hivyo mzee wa Kaliua anasema JKT ni bora zaidi kuliko Simba Sports Club. Nini maoni yako kwa mchezo mzima ulivyoutazama, lakini pia nini hasa kocha Miguel Gamondi amefeli kuhakikisha anapata pointi tatu muhimu licha ya kupata alama moja pekee dhidi ya JKT Tanzania? Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.